Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na mnamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya sita ya mfungo wetu wa siku 40 kwa ajili ya kufungua mwaka. Lakini leo tunaenda na prayer point yetu ya kwanza ambayo inasema, E Mungu, usiruhusu taarifa mbaya iwayo yoyote ndani ya hema yangu na ndugu zangu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tunaenda kufunga taarifa zote mbaya ndani ya mwaka huu. Hakutakuwa na taarifa zozote mbaya ndani yako. Lakini pia tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 62, tutaanza kusoma ule mstari wa 6 na wa 7. Maandiko yanasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Tunaenda kumwomba Bwana. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Mungu anaenda kuwasimamisha walinzi katika kuta zetu, na tunaenda kumsihi Bwana akasimamishe walinzi katika kuta zetu. Hiyo ndiyo prayer point yetu muhimu ya pili. Bwana akasimamisha walinzi katika kuta zetu, na isitokee adui akapenya kwa namna iwayo yoyote ndani yetu. Lakini pia tunaenda kumsihi Mungu ya kwamba baada ya kuwa amesimamisha walinzi asikae kimya ndani ya maisha yetu mwaka huu. Bwana asikae kimya. Kuna nyakati ambazo tutaliitia jina lake kwa njia mbalimbali, katika majira mbalimbali. Bwana asikae kimya. Kwa hiyo tunaenda kuomba siku ya leo, na nguvu za Mungu zinaenda kudhihirika siku ya leo katika mfungo wetu wa leo. Haitakuwa ya kawaida. Lakini pia leo ni siku ya Jumatatu tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii. Hii wiki ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki ya neema, ikawe ni wiki ya milango iliyo wazi. Kuna mbaraka mkubwa ndani ya wiki hii. Kila siku ya wiki hii imebeba baraka. Tunaenda kumsihi Mungu baraka za wiki hii zikadhihirike ndani ya maisha yetu. Ni wiki ambayo watu wengi, watoto wengi wanafungua shule. Basi baraka za Mungu zikadhihirike. Usikose ada, usikose mavazi ya watoto uniform, usikose chochote. Na mwezi huu ni watu wengi wanalipa kodi ya nyumba. Mbaraka wa Bwana ukawe dhahiri, usikose kodi na wala usikose chochote. Lakini naomba mbaraka wa Bwana ukawe dhahiri juu ya biashara unayoifanya, juu ya kazi unayoifanya, mahali popote unapojishughulisha, mbaraka wa Bwana ukawe dhahiri. Tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana, halafu utaona vile Mungu atakavyoitetea wiki. Utaona Roho wa Bwana atakavyosimama na wewe ndani ya wiki hii, na utaona tu jinsi ambavyo Bwana atakupendelea. Nataka twende mbele za Mungu kwa maombi, kwa vile ambavyo Mungu atatuongoza kwa ajili ya mfungo wetu na kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, uwe Roho Mtakatifu uliye mwema na mwaminifu sana, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya siku ya leo ya mfungo wetu wa siku ya sita. Asante kwa ajili ya mafuta uliyoyaachilia kwa ajili ya ibada siku ya leo, mafuta ya ibada uliyoyaachilia ndani yetu. Tunajiweka wakfu mbele ya nguvu zako e Bwana, tunapoenda katika mfungo wetu wa siku ya sita. Roho Bwana, ni ombi langu kwa jina la Yesu Kristo, kila taarifa mbaya ndani ya maisha yetu hazitapata nafasi. Taarifa mbaya ambazo adui ameziandaa ndani ya maisha yetu hazitafanikiwa. Adui ameandaa taarifa mbaya, misiba, huzuni, uharibifu wao wowote, ninaufunga kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na taarifa mbaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakutakuwa na taarifa mbaya katika hema zetu. Hakutakuwa na taarifa mbaya kwa watu wetu. Hakutakuwa na taarifa mbaya katika nyumba zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakutakuwa na taarifa mbaya kwa watu wanaotuzunguka, ndugu zetu, jamaa zetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaitamkia taarifa njema kila mahali.
Pakawe na taarifa njema. Nami natamka taarifa njema kwako, kazini kwako kawe na taarifa njema, kwenye biashara yako kawe na taarifa njema, ukazungukwe na taarifa njema kila kona, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, mafuta ya Roho Mtakatifu yakaachilie taarifa njema ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nguvu za Roho Mtakatifu zikaachilie taarifa njema ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ukatembee kwenye upendeleo wa Mungu ndani ya mwaka huu, ukatembelee kwenye neema, ukatembee kwenye upendeleo. Hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na hila ya adui itakayoshinda ndani ya maisha yako. Ninajua adui atashindana, lakini hatashinda kwa jina la Yesu. Ajaposhindana na wewe kwa njia moja, hatashinda kwa jina la Yesu, na njia saba ndizo atakazoondokea nazo. Baba, ninalibariki na kuliinua jina lako. Ninaomba neema yako Mfalme, kukawe na taarifa njema e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, asante kwa vile ambavyo Roho Bwana wewe ni mwaminifu sana, mafuta yako ni ya ajabu na matendo yako ni ya ajabu sana. Ninakushukuru vile ambavyo naenda kusema na maisha haya mwaka mzima, hakutakuwa na taarifa mbaya ziwazo zozote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. E Mungu aliye hai, ninaomba ukazijenge kuta, e mfalme wa amani, ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha ya ndugu huyu anayenisikia, ukazijenge kuta ndani yake, maisha yake ukayajenge kuta. Adui hatapata nafasi ya kuingia, adui hatapata nafasi ya kupenya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, kama ulivyozijenga kuta za Yerusalemu na wala hukuruhusu uharibifu kuingia, umeweka walinzi katika kuta hizo. Ndivyo ambavyo Bwana unazijenga kuta ndani ya maisha haya na kuwaweka walinzi katika kuta hizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, asante kwa neema yako, maana ukuta wa ulinzi wa afya njema, ukuta wa ulinzi wa furaha na amani, ukuta wa ulinzi wa jambo jipya kutokea. Ninaweka ukuta wa ulinzi ndani ya biashara yako, ninaweka ukuta wa ulinzi katika kazi yako, ninaweka ukuta wa ulinzi kwa mume wako, kwa mke wako, ninaweka ukuta wa ulinzi kwa watoto wako, ninaweka ukuta wa ulinzi katika jina la Yesu. Ukuta umeinuliwa, e mfalme wa amani, na kwa jina la Yesu hakutakuwa na uharibifu ndani ya maisha haya. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Yesu. Asante kwa vile ulivyo mwema na ulivyo mwaminifu, e Mungu aliye hai. Baba, ninaomba usikae kimya, usikae kimya. Mtoto wako huyu atakuitia katika hali wayo yoyote, usikae kimya. Mungu aliye hai, ninaomba usikae kimya. Sema na maisha haya, sema e mfalme, usikae kimya ndani ya maisha haya. Ongea Mungu aliye hai, sema jambo jipya mfalme, usikae kimya Jehova. Ninaomba neema yako e Roho Bwana ipate kudhihirika. Usikae kimya Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako mfalme ikapate kuthibitika. Usikae kimya Jehova, mtoto wako anapoliitia jina lako, umesema yote atakayeliitia jina lako hatatahayarika, hataaibika. Usikae kimya Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, mafuta yako yakaongee ndani ya maisha haya, mafuta yako yakapiga kelele ndani ya maisha haya. Wewe Mungu hautakaa kimya, utaenda kudhihirika ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, kwa maana hautakaa kimya. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Baba, nakuja mbele zako tukijiweka wakfu kwa ajili ya siku ya leo na wiki hii nzima. Baba, tunajiweka wakfu kama ilivyo kawaida kwamba siku ya Jumatatu tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Tunajua zipo baraka za wiki nzima, tunajua zipo baraka za kila muda, kila dakika, kila saa, kila wakati, kila hila ya adui itakapotaka kuingilia, baraka zilizoachiliwa kwa dakika hiyo na saa hiyo na siku hiyo hazitafanikiwa zile hila za adui, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako Bwana, maana umeachilia neema ndani ya wiki hii, nasi tunajiweka wakfu kwenye neema hiyo ambayo Roho Bwana umeiachilia. Tunajiweka wakfu kwenye neema ambayo Roho Mtakatifu umeiachilia kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana anajiweka wakfu na mimi na watu wangu tunajiweka wakfu mbele ya uso wako. Adui ajapotaka kuja, atakuja kwa njia moja, lakini atasambaratika mbele Yetu kwa njia saba. Maisha ya mtoto wako huyu ndani ya wiki hii yatabeba baraka zote za wiki hii. Zile baraka zilizoamriwa ndani ya wiki hii zitafika ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Baraka zilizoamriwa zitafika ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Mtoto wako huyu ameshika sadaka yake mkononi, ameishika sadaka ya kujiweka wakfu, lakini ameishika sadaka ya kukuomba wewe Mungu ukajenge kuta katika maisha yake. Ameishika sadaka yake, e Mungu aliye hai, kinyume na taarifa mbaya ndani ya mwaka huu, hiyo sadaka ikapiga kelele, e Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana, unapoipokea sadaka hii kutoka kwa mtoto wako huyu, sadaka hii ukaitakabali, e Bwana, ikapiga kelele katika kiti chako cha enzi, ikaachilie neema mpya na taarifa njema. Hakutakuwa na taarifa mbaya. Taarifa mbaya zijapotaka kuja, sadaka hii ikawe ni ukumbusho, ikanene yaliyo mema, ikapiga kelele kwenye kiti cha enzi, ikaongee, e Mungu aliye hai. Ukaiangalie sadaka kama ulivyoiangalia sadaka ya Kornelio, ukapendezwe nayo, e Bwana. Utakapoiona sadaka hii, uyaone maisha ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. E Mungu aliye hai, utakapoiangalia sadaka hii, ukaachilie kuta zilizojengwa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka hii, e Mungu aliye hai, mtoto wako ameishikilia. Anapoiachilia sadaka hii, uharibifu wao wowote hautapata nafasi ndani ya maisha yake. Roho Mtakatifu, sadaka ya kujiweka wakfu ambayo mtoto wako ameishikilia, anapoiachilia, Mungu aliye hai, neema yako ikatembee naye wiki nzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukaiachilia sadaka kwa njia ambayo umeizoea. Unaweza ukaiachilia sadaka kwa ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ukishindwa hiyo basi uta opt kulipia kuiachilia sadaka kwenye namba zetu nyingine ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na Jumatatu njema yenye ushindi na mbaraka kutoka kwa Bwana. Amen, amen, amen.